Swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu,
Mwanamke kama hakutaki unabidi uachike, ukubali kweli. Wewe hutaki kuachika nini? Kitu gani? Haya nini?
Basi naomba tuzungumze tu taratibu. Yaani sawa sawa.
Hiyo ndio ilikuwepo mwanangu.
Kwa sababu lengo ilikuwa ni mzee. Mzee.
Tuzungumzeni taratibu.
Sawa, mimi naomba tu
Haya matusi ni kitukano unafurahi.
mimi si si tunazungumza ili
Matukano wewe unafurahi.
Sasa matusi.
kujenga mzee wangu.
Nikizungumza mie mkorofi.
Basi
Wewe usiambie ukweli, ni matusi hapo.
Kwa hiyo mimi nikisema
sawa, mimi naomba kitu kimoja.
Baba,
ukweli
Sawa.
niambie kitu kimoja.
ukorofi.
Baba niambie kitu kimoja. Nimetukana mimi.
Hujatukana.
Haya, wewe unataka kukunja hiyo kanzu yake kama anataka kuchukua uzu ni kitu gani?
Basi sawa, mimi naomba nitoe haki kwa upande wote. Haya mzee wangu wewe zungumza.
Mimi ninachosema hivi, huyu hapa haondoke. Haondoke kwa sababu hapamuhusu. Hapa bora ajiuguze huyu. Huyu anaumwa ajiuguze, lakini huyu mwenye nguvu zake aondoke akafanye kazi. Hapa kwa mtoto uondoke.
Lakini
Baba, labda mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi sikutaka kukaa hapa. Yeye mwenyewe ndo amenibembeleza mimi nikae. Mimi nafanya shughuli zangu. Mimi sio kama wewe kudandadanda kuna vijio vya kahawa, kuombaomba 200 300, watu wapite we kama chawa wakupe pesa upate kula. Mimi sivyo. Na lile mabanda yako yale unafanya biashara zile pale.
No?
Mimi sivyo.
Baba sawa, baba Samofi sawa.
Mimi si kwa hivyo. Acha nimwambie ukweli.
Nisikilize basi. Naomba mnisikilize.
Nimeng'ang'ania kukaa hapa mimi.
Sawa, hujang'ang'ania.
Mwambie
Mimi
Mimi subiri
umeniomba kujiomba.
sio wa hadha sala, wewe nakupiga.
basi. Subiri basi.
Nakupiga kweli.
Mzee, subiri mzee. Mzee, mimi ndo nimekuleta hapa.
Nakupiga kijana.
Si ndio? Mimi ndo mkweo. Kuna vitu vingine viacheni basi.
Asikunong'oneze mnafiki.
Nyamaza mke wangu. Nyamaza basi, usilie. Basi.
Amna mume wangu, mimi nalia kwa uchungu. Mimi wazazi wangu wananiaibisha. Kwa nini mimi? Yaani ndo kwanza ndo wangu changa kweli.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja mke wangu. Yaani laiti mimi labda ningekufuata nikakwambia kwamba hichi wanachokifanya wazazi wamekosea. Ni sawa kwamba labda mimi nimekasirika au nimefanyaje. Najua ni wakati gani ambao wewe unaopitia. Lakini kitu kingine mke wangu, sisi hatuna kusema kwamba labda kwa sababu tu ya ndoa haina ni changa, sijui hatuna muda mrefu. Sisi tuna muda mrefu, tunajuana vizuri. Lakini haya mambo mengine ambayo yanakuja kutokea ni mambo tu ambayo yapo na najua yataisha. Umeelewa? Wewe umefunga mke wangu. Hivi unavyokaa umelia, umefanya hivi, umefanya hiki, binafsi nakuwa najisikia vibaya. Lakini tu mimi nikwambie kitu kimoja, umesikia mke wangu? Mimi nakupenda. Na kuna msemo mmoja unasema kwamba penda ua na boga lake. Mimi sijakupenda wewe tu, napenda hadi familia yako. Na ndio maana wote wako hapa. Lakini ugomvi ambao unaendelea, mimi ni wa kiume. Najua kwa aina yoyote ile ugomvi mimi nitaumaliza. Umesikia?
Sawa.
Naomba uwe na amani na uache kulia. Umesikia mke wangu? Nyamaza basi mama, nyamaza. Afu kitu kingine sasa, umesikia? Kitu kingine. Wale ni wazazi. Kukwazana kupo. Naomba usionyeshe aina ya kitu chochote kile kwamba labda umekwazika, umefanyaje, umefanyaje. Yaani kuwa kawaida. Alafu hilo kila kitu ambacho kinaendelea niachie mimi, nitakimaliza.
Sawa mume wangu, nafurahi kusikia hivyo.
Usilie bwana. Haya, twende ndani. Twende, futa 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 machozi. Usipende watu wajue udhaifu wako, umesikia? Haya, twende ndani.
swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu.
Odi. Odi. Odi.
Bamkwe. Vipi?
Salama vipi mzee wangu?
Store huku. Pole na mvua mvua tena hii. Imekuja tena mabondeni kwetu huku.
Imebidi nije bwana, lakini kwa sababu kidogo uondokaji wako umenipa wasiwasi. Kwa hiyo imebidi nifike kwanza tu nyumbani nijue kama uko huko au vipi.
Yaani ulikuwa na wasiwasi kivipi sijakuelewa? Kwamba mimi inawezekana atakuwa labda nimeondoka nimepotea au nimeenda kujinyonga.
Hapana mzee.
Nijinyonge kwa sababu yule chizi.
Mimi sina maana hiyo, lakini sasa kwenye jambo la ugomvi mzee ambao ulikuwa unatokea pale, nimeona sio kitu sahihi kwa upande wako na mzee mwenzio yule. Lakini kitu kingine pia kwamba nikaona kwa sababu nyie nyote ni wazazi wangu. Umeona?
Na hakuna kitu ambacho nakipenda zaidi kwamba nyewe nyote muelewane. Yaani maelewano yawepo, lakini sio vile na vitu ambavyo vinaendelea, pengine wewe unaweza ukaona mimi nakasirika, lakini siko hivyo mzee, kwa sababu najua kila kitu ambacho kinaendelea pale nyumbani.
Mkwe, labda nikukatize kidogo. Mimi nimeondoka pale kwa sababu wewe ni mkwe wetu. Alafu yale mambo yanaendelea pale ndani, vurugu na nini. Hivi fikiria wewe unajenga picha gani kwetu sisi labda?
Sabi mwanangu, umeona babako mambo anayoyafanya? Umeona Sabi mwanangu? Kwa nini ananizalilisha mimi? Kwa nini anamzalilisha mwanamume wa watu? Alikuwa wapi kipindi chote?
Mama usilie.
Naumia Sabi, mimi naumwa, nimekuja hapa kwako. Ndoa yako bado changa mwanangu, lakini yule mwanamume ni mshenzi.
Mama basi usilie. Unajua mimi mnaniweka wakati mgumu jamani. Mama usilie nakuomba. Afu wewe mama unaumwa. Mama basi usilie. Mama, mimi mume wangu nishaongea naye kasema atayamaliza haya yote. Mama usijali kuhusu hilo.
Haujui maumivu mwanangu ninayoyapitia.
Mama naelewa.
Naona nakudhalilisha. Mimi najisikia vibaya sana.
Mama basi usilie, basi nakuomba mama usilie.
Sijengi picha yote na ndio maana nikakwambia.
Ndio maana nakwambiaje siku zote kwamba mjinga mpe cheo. Mimi nimeondoka, nimemwacha akae pale. Yeye si ndio kwa mkwe wake halisi? Mimi mkwe wa juu juu, nimemwacha akae. Kuna ubaya yote.
Lakini kitu kingine mzee, wewe una nafasi kubwa pia, kwa sababu wewe ndio mlezi wa mke wangu. Maadili yote, heshima na vitu kama hivyo ni kwa sababu yako.
Haya, sasa wewe unapenda anavyonitukana mimi pale?
Sasa sipendi na
Unapenda anavyonifanyia zile vurugu? Mimi kosa langu nini labda kwa mfano?
sawa. Sasa mzee, mimi naomba kitu kimoja, kwa sababu kilichonileta hapa ni suluhisho. Lakini kama unavyojua, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi mzuri wa nyie kupatana. Lakini kitu kingine babangu, mama yuko pale nyumbani anaumwa. Hivi anachukuliaje vile labda ulivyoondoka ukaja huku, umemwacha kwenye hali ile, na ingalia kuwa wewe ndo naye ishi naye hapa. Sasa basi baba mkwe, mimi ninachokiomba, naomba nyie na yule bwana mkubwa mpatane, na mimi ndo nitakuwa nguzo kubwa ya kuwapatanisheni ninyi.
Sawa. Kwa sababu tu ya mwezi wa Ramadhani, acha mimi nisafishe nia ili funga yangu ipokelewe.
Sawa. Sasa baba mkwe, tunaenda ama vipi?
Wewe si unataka kwenda kwanza kwa babako mkwe kwanza? Unataka upajue?
Ndio.
Mimi labda nikuelekeze tu.
Sawa sawa.
Wewe ukitoka hapa kuna ule mtaa mmoja pale juu ambao kuna beli ya wanaekaga ule mti.
Ndio. Ndio, ndio.
Pale utakuta wale vijana wa bodaboda. Waulize bwana, nataka kwenda kwa bwana Ali anakofuga fuga bata na kuku. Ukishafika huo mtaa, basi nyumba yake iko kwa nyuma tu hapo. Ukimuuliza bwana Mkojani unaelekezwa.
Basi sawa mzee wangu.
Au vipi?
Basi.
Haya, ongea naye bwana.
Basi.
Mimi sina shaka ukorofi anao yeye. Mimi sina shaka kabisa na unatupatanisha, lakini baadaye kama ndio ukorofi mimi kwa kweli hutoniona pale.
Hapana, yani imani yangu
Kwa sababu ule mke wangu yuko kwa mwanae pale, najua yuko sehemu salama.
sawa, imani yangu kubwa ni kwamba nyie mtakuwa sawa.
Basi hamna shaka baba.
Haya sawa.
Haya, hii mvua isikachanganye.
Basi utanani basi mzee wangu, utakuja.
Haya, haina sawa, sawa, haina tabu.
Basi siku njema.
Takuja jioni, acha nikualishe bata zangu.
Haina shida mzee.
Haya.
Hakuna mwanamke ambaye anapitia changamoto kama mimi. Nimekulea mwenyewe, nimepambana mwenyewe na baba wa watu. Leo yeye anakuja tu anakurupuka na kuanza kumtukana. Kweli?
Ndio mama basi usilie nakuomba mama usilie.
Hivi huyu ni mwanadamu wa aina gani? Ni mwanadamu wa aina gani lakini?
Mimi mume wangu kaniahidi kabisa mambo atayamaliza. Na usijali kuhusu hilo mama, nakuomba mama.
Sabi, mimi ni mwanamke. Nasikia vibaya kukuvunjia ndoa yako mwanangu. Ndoa yako bado changa binti yangu, ndio kwanza umeolewa.
Mama usilie.
Swaumu zetu,
Basi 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 mamangu basi.
swaumu zetu, swaumu zetu.
Swaumu zetu,